Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Playing a continental match with Simba.
Yes.
So we decided to come to Tanzania.
Okay.
Yes, when we arrived there, we met with the officials of Yanga, who had just been eliminated from a continental tournament.
Okay.
Yeah, so they came to us and encouraged us that to beat Yanga, I mean Simba, so that they could also exit from the tournament.
To beat So kama imekuwa mbaya kwa wao Yanga, iwe mbaya kwa Simba pia.
Yeah, wote walale nyumbani.
Wote walale nyumbani.
Yes. Yes.
So what did they do now?
Now, what they did, first of all, they came, they looked for us. They came to the hotel where I was, as I was the nini of the president of the club. So they came to my hotel. They told me they were ready to support us in terms of finance and even in terms of logistics, how we could beat Simba. Yeah, so they requested that we go and see witch doctors to help us win the match.
Witch doctors? Yes.
Yeah, so I hooked them to my team manager, who went with them to a place where I don't know. So they went there at night. They came back, woke me up from my hotel where I was. So we went to the field. They told us how we could conduct ourselves on the pitch. Our players could conduct themselves on the pitch. Yes, to win the game.
Okay.
Yes.
So what did they tell you now?
Now, when we reached in the field, they told us that actually that there was wind, blowing.
Wind that will come.
Yeah, would come, and that wind, sometimes when we are, let's say, facing one side, the wind could be faster. So we hit the ball so that the ball can go faster. And then on the other side, because the ball could be slow, so they told us when we kick, we follow the ball.
Okay.
Yes, yeah, because then it was likely to be blocked by the wind.
So did you win?
Yes, we won that match by 1-0.
You won against Simba?
Yeah, against Simba, yes.
Yeah?
Yes.
In Tanzania?
In Tanzania.
Where? Dar es Salaam?
Dar es Salaam.
Okay.
Yeah. Yes. So after we won, they came and the officials of Yanga came.
And then in
We celebrated together. In fact, they booked for us air tickets to come back to Nairobi.
Wow, you had driven to Dar es Salaam.
Yes.
So they booked you air ticket just because you have won against Simba.
Yes. Yes.
Wow.
Yes.
Wow. These people.
Yes.
All right.
Yes.
Thank you. I mean, it has been really big, great pleasure, chatting with you. Thank you so much. And, you know.
Yes. Yes, even me, I'm so, so impressed.
Thank you so much. Professor Indechi, it has been really great pleasure connecting with you. I've laughed a lot. So you said you came to Tanzania. Yeah?
Yes, in the year 1995, I was running a club called FC Leopards.
Okay.
From Kenya.
Okay.
So we were...
Mtazamaji wa Sanga TV sambamba kabisa na Dollars TV, leo hii tumeweza kufunga safari mpaka nyumbani kwa mzee wa utoporo, shabiki ambaye ni maarufu sana kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Ukimwona miwani miwili, lakini pia firimbi mkononi na kitambaa cha bendera ya taifa. Leo hii tunataka kuweza kujua mengi ya kimichezo kuelekea katika mchezo mkubwa, mchezo wa kuweza kuandika historia, kufuzu hatua ya makundi mara baada ya miaka takriban 30 kutopita Yanga Afrika kuto kupata hii nafasi. Bwana, mambo vipi kwanza?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Uzima upo?
Ah, uzima upo ndugu yangu. Kwa nini? Yaani ukiniona mimi ujue Mwenyezi Mungu anazidi kunipa rehema zake. Unajua bila yeye jua hili nisingeweza kuliona. Kuna watu wengine jua hili wamelikosa, kuna watu wengine siku leo wameikosa. Na kama umeiona basi upo Muhimbili. Na kama umeikosa umeiona basi uko Kisarawe. Kama basi upo Amana. Kwa lakini ukiona mpaka sasa hivi unaona watu tunaendelea kunebadeba kama hivi. Kwa kweli nitakuwa mshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ukimwona binadamu anatembea barabarani, hapo anakuambia mimi maisha yangu magumu, hali yangu ngumu. Unamwambia wewe unamkufuru Mungu. Kuna watu mpaka sasa hivi hata ule uji mwepesi unamshinda kunywa. Lakini wewe unatembea barabarani unasema wewe una maisha magumu. Hebu acha kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Tuanzie hapa mzee wangu.
Uzima, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuanzie hapa mzee wangu. Naona umekunja bukta nini, Hii inaitwaje mzee wangu?
Hii inaitwa Aziz Ki Day. Aziz Ki unajua tumeizindua tangia juzi eh? Sasa unaambiwa tangia ile juzi ile jana na Jumatano, leo Alhamisi, kesho Ijumaa. Mpaka siku yenyewe wanakuambia hitimisho lake ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tangia juzi ni mwendo wa kupiga vinjunga. Yaani ukiwa kama shabiki wa Yanga, yani kuanzia sasa hivi acha na masuruali, acha mipensi, piga kinjunga. Yani sasa hivi habari ya mjini sasa hivi duniani kote, na sio Yanga tu, duniani kote. Habari ya mjini sasa hivi ni mwendo wa vinjunga. Sasa hivi ukitembea mitandaoni kote, kuna timu zinacheza mbili kwenye siku ya Jumaa ngapi? Jumamosi nacheza mimi, Jumapili wanacheza wale watani zetu watoto wa moja wale. Lakini habari no trend sasa hivi ni habari ya vinjunga ambao ni Dar es Salaam Yanga Africans. Ndio hiyo inaonyesha kabisa ukubwa wa Yanga ndio huu hapa.
Umemsikia msemaji wa mtaa wa pili kule wa Simba, namzungumzia Ahmed Ali ambaye anasema timu inawatembeza mashabiki wake uchi. Wewe hii unaichukuliaje?
Unajua yule bwana anaona wivu. Anaona wivu, ila kuongea ukweli yani anaona aibu. Unajua kwenye ukweli lazima ukweli. Na yule tangia sisi tulivyoshinda zile goli mbili kule ugenini kule Rwanda kule. Na yeye akatoa akashona kijora pale nchini Zambia pale. Yaani pale pale kama liwehuka vile. Yaani akipiga mahesabu yale matokeo 2-2, anakuwa wale jamaa anasema wanakuja kumaliza na mchezo hapa. Yanga kashinda mbili. Yaani kama iweuka hivi. Na tumeona ukimwangalia hata posti zake siku ile. Mara oh Yanga yatelekezwa, oh mashabiki wametelekezwa. Lakini sasa anashindwa kuvuta picha. Unajua mtu mpaka unasema kama akatelekezwa. Na hisi alivyokuziona anaziona zile convoy za Yanga zile, tukiwa Kahama, tukiwa Geita, tukiwa wapi? Tumepaki mabasi, tunazidi kula bata, akaona Yanga ametelekezwa. Kumbe anashindwa kuvuta picha kati ya mtu ambaye amepata ushindi na mtu alioshona kijora. Unajua kwenye kurudi sasa inakuwaga vitu vile tofauti. Yaani huyo ana matokeo ambayo ameshona kijora anapiga mahesabu, narudije kutoka Tanzania, kutoka nchini Zambia mpaka Tanzania ili kukwepa aibu ya mashabiki njiani, itabidi nirudi usiku usiku. Na ni kweli baada ya mpira ule kuisha nchini Zambia, wale mabwana hawakulala usiku ule ule, walirudi kama anawanga usiku wa manane, ndio mwisho wa siku wameingia alfajiri hapa. Lakini sisi baada ya mpira ule kuisha, kumbuka tulikaribishwa na rais wa Rwanda Kagame, tukaenda kula pilau pale ndani.
Eh bwana, mbona sisi hizo hatukuona mzee wangu?
Ndugu yangu hujaiona? Ina maana wewe uingie hata kwenye mitandao. Kagame alisema kwa sababu kama mimi sipo, lakini naombeni muende ikulu ya Rwanda, mtapokelewa pale na wasaidizi wangu, pigeni kile nilichokiandaa. Baada hapo mfanye safari ya kwenda Tanzania. Na ni kweli siku ya mechi ilivyoisha, hakuna shabiki yoyote wala mwanachama yoyote wa Yanga aliyerudi siku ile. Wote tulilala na tulitawanyika, tulianza kuzunguka Rwanda zima tukishangilia chuma mbili buyu. Na asubuhi kulivyokucha mida ya saa 5 saa 6 watu wakaenda kupiga kipunga kwa rais wa Kagame. Tukarudi asubuhi, unaona bana. Humo njiani sasa tulikuwa tunasimamishwa tukiwa mabingwa watarajiwa wa kombe la klabu bingwa.
Mabingwa?
Mabingwa watarajiwa wa kombe la klabu bingwa.
Hiyo jeuri unaipata wapi? Kuna miamba ya soka hapa, kuna Mamelodi, kuna Al Ahly.
Kuanzia miaka ya nyuma kidogo Yanga walikuwa iogopi, lakini kwa miaka hii ya karibuni kutokana na convoy na pira la Gamondi, pira Argentina, mpaka ukiwauliza Al Merrikh wenyewe kocha wao na msemaji wao wanakuambia Yanga amekuwa tishio barani Afrika, na hii sio barani Afrika tu, sasa hivi mpaka magharibi ya mbali. Kwa sababu gani? Wamevuta picha kwanza Yanga kwenye convoy ya mashabiki.